Mwanzoni, ambaye alikuwa ni mtu ambaye anaaminika. Haleluya. Na wakati ilifika, wakati aliona kwamba hapana, jamaa huyu hawezi akajinyakulia tu utukufu nikiona pia hivi. Hata mimi ninaweza fika mahali nikaweza kujisimamia, nikaweza pia kuwa na ile utukufu vile anajisikia. Haleluya. Na ndiposa Isaya anaanza akisema kwamba mstari wa 14, huyu ni ambaye alikuwa malaika anaitwa Lucifer. Haleluya. Kwa wale ambao umesoma, walimu, si ndio? Bwana asifiwe. Si Lucifer pia alikuwa ni moja malaika.
Yes.
Lakini kwa sababu ya kuona kwamba pia mimi nataka utukufu, nataka kwenda kujinyakulia nafasi yangu, sitaki kufanya kazi na huyu Mungu. Na pengine kabla sijaendelea, walimu wenye mnafundishwa very soon, nimesikia na nilisikia Jumapili pastor akisema kwamba you are going to be ordained. Hallelujah. Unachokiona hapa, jiandae. Huduma inahitaji hapa. Bwana asifiwe. Pastor Nyongeza, huduma inahitaji hapa. Ukiona mchungaji amenena maneno mazito yenye amenena hapa, ni neema. Na walimu ambao mmefunzwa, mnaenda kupatiwa cheti, mnaenda kuvaa ile shahada. Haleluya. Omba neema ikuje nayo. Kwa sababu wale unaoenda kuongoza pia ni viongozi kivyao. Unamhubiria, unamwambia twende hivi, na pia anasema nataka kwenda hivi. Unamwimbia, unamwambia haya tuimbe hivi, pia anasema nataka kuimba na nimalizie na hivi. Bwana asifiwe. Ni viongozi kama wewe. Ni neema itakusaidia ukaweze kuongoza. Ni neema itakusaidia ukaweza kujengea Mungu madhabahu. Ni neema itakusaidia ukaweza kusimama katika hiyo huduma. Ni neema itakufanya ukaweza kusimama na ukaweza kubomoa hata ile miungu ambayo itakuwa imesimama. Bwana asifiwe. Wakati Lucifer aliona kwamba Mungu hii utukufu imekuwa ni mingi, pia mimi natamani nikaweze kutukukwa, pia mimi nataka nikainuliwe, pia mimi nataka nikaweze kupanda katika hii cheo. Lucifer aliamua kwamba nitaenda kule kaskazini nikajitengee kiti changu. Haleluya. Na Mungu akasema kwamba yeye ni Mungu mwenye wivu, hataki kushare utukufu na mtu yeyote. Na tunaona kwamba wakati Lucifer aliweza kuonyesha hiki, Mungu mara hiyo hiyo akasema hapana, hapa hatuwezi kukaa jogoo wawili kwa nyumba. Hatuwezi kaa, hatuwezi. Akasema hapa hapana. Tuone Isaya hiyo mstari wa 14. 14 13. Inasema kwamba nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu. Unaona vile sasa kile kiburi kimeanza kumea. Umefunzwa hapa katika hii Jesus Fellowship, kwa hii madhabahu, mchungaji ameanza kulea. Unafika nafasi ya kusema kwamba hata sitaki kuona huyo Pastor Benjamin, hata sitaki kumwona huyo Pastor Florence. Mimi kile ninachokiona hata wao hawajakiona sasa. Ninachokitenda hata hawakitendi. Bwana asifiwe. Unaanza kujitukuza bila kuangalia kwamba mahali ulitoka hao ndio wamekulea. Bwana asifiwe. Ukidharau hayo madhabahu yalikulea, ukidharau huyo mzazi ambaye alikuzaa, utazaa nani? Hata mwenye utazaa pia atakudharau. Bwana asifiwe. Wale ambao ni wazazi, mnalea mabwana na mabibi za watu. Haleluya. Wakati huyo mtoto unamfunza adabu, anakuja kuwa mume mzuri wa mtu. Haleluya. Ukimfunza huyo msichana mambo mzuri, unajua kwamba unakuza binti wa wenyewe, unakuza bibi wa wenyewe, unakuza the future wife of somebody. Haleluya. Hivyo ndivyo ilivyo katika huduma.
Wakati umelelewa katika hayo malezi mazuri, unakumbuka nyuma ulikotoka, unasema mama alihangaika kwa sababu yangu, baba alihangaika kwa sababu yangu, niko hivi kwa sababu ya hii.
Ndio.
Hata katika huduma usione kwamba umefika mbele ukaanza kudharau madhabahu iliyokulea, ukaanza kuwa na kiburi, ukaanza kusema hata bila hayo madhabahu nitaweza kuendelea. Bwana asifiwe.
Amen.
Shusha kiburi, ambia Bwana, nimetuliza yangu, wacha wewe ukacheze nikuone. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu naye atakutendea mambo makubwa, kwa maana wanasema kwamba neema hatuitafuti.
Ndio.
Haleluya. Sio kwamba unang'ang'ana unalima ndio uipate, itakupata. Bwana asifiwe. Na itafanya katika maisha yetu mambo makubwa ambayo huenda hatukutarajia ikatendeke. So wakati Lucifer aliona haya, akasema kwamba nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Mstari wa 14 inasema kwamba nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Kwa lugha nyingine anasema kwamba nitafanana na Mungu. Sasa tutakuwa Mungu wawili. Na ndiposa nataka nikakulete nao kwa kichwa cha siku ya leo ambacho ningependa tukazungumzie. Kwa nini tunang'ang'aniwa na hizi falme mbili? Kwa nini leo umekuja unatamani ukasikize Bwana? Kwa nini mchungaji alisema kwamba kuna utofauti ya kati ya ile nafasi ya Noa na hiyo wakati ya sasa? Kwa nini? Kwa maana amesema kwamba wakati wa Noa Mungu alimwambia kwamba nenda ukaweze kuitengeneza safina, wakati mvua itakuja nitakupa maelekezo. Haleluya. Nitakwambia ni nini kitakachofuata, nitakwambia ni vipi tutakavyonenda. Na unaona kwamba Noa akaweza kuheshimu Mungu na akatenda vile ilikuwa. Haleluya. Na ndiposa siku ya leo akasema kwamba kuna utofauti. Inafaa ukanyenyekea chini ya Mungu, inafaa ukashike torati, inafaa ukaende ukaseme kwamba Bwana, niko mbele zako, ninatamani nikatembee pamoja na wewe. Haleluya. Akasema kwamba hiyo ndiyo safina ya sasa hii ambayo tunaijenga. Ndipo siku ya mwisho itakapofika, Mungu atasema kwamba haya, njoo mwanangu, umeteseka vya kutosha, umelia ya kutosha, njoo kwangu ukaweza kupumzika. Haleluya. Ni safina ambayo unaijenga. Unaijenga ukiamini ama unaijenga kwa mzaha? Unaijenga ukiwa na malengo ama unaijenga tu kwa sababu wengine wanaijenga? Unaijenga ukiwa na msimamo ama unaona kwamba hapana, mvua haitakuja kunyesha, sitakuja kukufa, sitakuja kwenda mbinguni. Kwa nini? Majibu yako katika moyo wako. Hii safina ambayo unaijenga leo hii, unajisemea vipi kuhusiana na wokovu wako? Ni nini unakisema kuhusiana na hii safina yako? Ni habari gani ambazo watu wanaweza ziona kuhusiana na hii safari ambayo uko? Ni mtazamo gani ambao familia inaweza kuona kuhusiana na haya mambo ambayo unalelewa nayo kila siku? Kwenye ndoa zetu ni wangapi wanaweza sema afadhali nikaweze kuwa kama dada nani ama baba fulani kwa sababu namuona ako hivi na hivi? Bwana asifiwe.
Amen.
Wokovu sio tu kwamba tunaenda mbinguni peke yake. Haleluya. Pia inatusaidia vile ambavyo utakaa na huyo jirani. Amen.
Amen.
Kuza jirani yako, mwambie hii wokovu si kwenda mbinguni peke yake. Inanisaidia pia nijue kukaa na wewe. Haleluya. Wakati unasema kwamba nimeokoka, utaona kwamba nikimkwaza dada fulani hapa inabidi nijinyenyekeshe, nimwambie nimekosea, nisamehe. Hiyo ni wokovu. Wokovu inamaanisha kwamba wakati unanyemelea kilicho si chako, unaanza kusema hapa si pangu, wacha nikageuke mbio nikakimbie kwangu. Haleluya. Uko kwenye ndoa unasema kwamba hiki hata nimechoka, wacha nikaweze kutafuta kingine. Nyamaza. Sema hapana. Mwenye nimekaa na yeye hajanikosea, kwa nini nifanye hiki? Hiyo ni wokovu. Bwana asifiwe. Unaona kwamba hichi si changu, kwa nini ninang'ang'ana nacho?
Unasimama kando unasema, Bwana, nakutanguliza wewe katika hii hali, nisimamie Bwana na ukaweze kunionekania. Bwana asifiwe. Wokovu sio tu kwamba tunakuja na kuhubiria hapa Jumapili ama katikati ya wiki tunasema haya tunaenda mbinguni, siku zimekwisha. Yesu yu tayari. Lakini hapa mbinguni tunaangalia, tunasema yenyewe huyu Mungu yenyewe kama hawa ndo wanasema wameokoka hata sasa na sisi. Na kwanza nilipokuja hapa Jumapili niliona hapa nyuma kuna restaurant. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ni nani wanaenda huko? Bwana asifiwe. Sasa now you can imagine if those people can say Jesus Fellowship can do this, what about us? Ikiwa wewe ambaye unasema nimeokoka, hallelujah, ni kama iko mahali mzuri sana. So hao ndio mira yako. Hallelujah. Whatever you do, those are the people wenye anakuambia nao jiangalie hapo. Hallelujah. Unajua kama ingekuwa ni kanisa ingine koko sasa mnajiangalia nyote unasema sisi huenda tuko kualiko. Kwa sababu gani? Mnaona kama mko laini moja, lakini hao sisi tunasema wako laini nyingine, si ndio? Sasa kama wako laini nyingine na uko laini nyingine, alafu chenye unafanya kinafanana na wao, utakuwa laini nyingine. Bwana asifiwe. Wokovu ni karama. Bwana asifiwe. Tumekuja kwa ajili ya kuwabadilisha. Tumekuja wakaweze kuona kwamba kuna utofauti wakati nikiwa huku na nikiingia pande hii nyingine. Kuna utofauti nikiwa hii maisha ambayo niko na nikisonga hii pande nyingine. Lakini isikuwe ni mchanganyiko mpaka anaanza kujiona hata yeye ni afadhali kuliko yule ambaye anasema nimeokoka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu anataka tukaweze kuondoa ile kiburi, majivuno ambayo tumebeba. Tukamruhusu yeye akatawale mioyo yetu. Tukaruhusu neno lake likakue ndani yetu, na tukaruhusu hii wokovu ikafanye kazi vile inastahili. Bwana asifiwe. Now, what is transformation? What is transformation? Bwana asifiwe. Yeyote anayejua tafadhali. What is transformation? By the show of hands. The second core value. Yes, Josephine.
Transformation ni hali ya mabadiliko kutoka katika hiyo hali ambayo ulikuwa ndani kuingia katika hali nyingine.
Yes. Hali ya mabadiliko. Yes. Okay. Nimeona mkono ingine, my mother. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bado ni ubadili kutoka kwingine kuingia kwingine.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
So tunaona kwamba wakati ulizaliwa sio vile uliko. Haleluya. Ulikuwa katoto kadogo, lakini sasa wewe ni baba ya wenyewe. Ulikuwa kasichana kadogo, lakini wewe sasa unaitwa mama. Haleluya. Ulikuwa mchanga, hata hujui nini kinaendelea. Kwa wale wazazi ambao tuko nao hapa, wanaweza kuambia kwamba enzi zetu tukienda shule hata hatukuwa tunajua kiatu inavaliwa wapi. Haleluya. Lakini leo hii mtoto wa saizi ukimpeleka shule mpaka mwalimu anakuambia lazima viatu iko kwenye orodha. Haleluya. Transformation. Lakini kule nyuma hakuna mwenye angeshughulika kuambia kwamba viatu lazima, kwa sababu walikuwa wanaona ni hiyo ni kusumbua tu watu bure. Lakini wakati tunapoendelea kuishi, unaanza kuona kwamba mabadiliko inaanza kuonekana moja kwa moja. Huenda ulikuwa unakaa kwenye kijiji, lakini wakati ule unaona kwamba hii kijiji sitaki ibaki hivi, unaanza kuibadilisha ikaonekane kwa mtazamo mwingine. Haleluya. Huenda ulikuwa unakaa katika nyumba ya matope, ukasema nao nataka ku advance, nataka kukaa kwa nyumba ya mawe. Unaanza kutransform the home. Haleluya. Ulikuwa katika dhambi, ulikuwa katika anasa, ukasema nao nataka kubadilika. Hii maisha ambayo nimekaa, hii maisha ambayo nimeishi haipendezi tena, nataka nibadilike. Haleluya. Nao unaanza kusema kwamba ni nini kitanigharamu, gharama gani ambayo nitaweza kuipata ama kuishughulikia ndipo nikaweza kufikia ile hatua nyingine ambayo inahitaji.
Haleluya. Kwa sababu kama unataka kujenga hii nyumba ya mawe, kama ulikuwa unakaa kwa matope, kuna gharama zake. Haleluya. Hazifanani. Kujenga nyumba ya matope na ya mawe ni tofauti. Even the budget inakwambia tu hapa lazima ukuwe na 2.5 million, na hapo ukikuwa na 100,000 you are done. But huku kwingine lazima. So kuna gharama zake. Na ndiposa niliweza kuanza na hii mambo ambayo tunaona kwamba huyu malaika Lucifer. Haleluya. Kuna falme mbili ambazo zinang'ang'ana. Mungu anatamani ukaweze kulishika neno lake. Anataka utoke katika hiyo maisha ya dhambi, akulete katika hii ulimwengu wa nuru. Anataka kutoe katika hiyo ulevi, akulete katika hii neno lake. Na shetani naye kwa sababu pia aliweza kujiinulia kiti ile pande nyingine, anatamani sana wewe uliyeshika neno hata usiombe, usiende kanisa, usipate ushirika, ukazame, ukarudi katika falme yake. So kila mtu anataka kutransform your soul katika ufalme yake. Sasa wewe umebaki kuwa kiwanja na uamuzi unakuja sasa upande wako. Je, ungependa kwenda wapi siku ya mwisho? Unatamani uende kule kwingine ama utaenda kule kwingine? Majibu yako katika moyo wako. Haleluya. Kwa hivyo wakati tunasema wokovu, ujue kwamba kuna nguvu pinzani ambazo pia zinatamani ukaanguke ukarudi kwao. Haleluya. Ulianza kwa bidii, lakini kwa sababu ya hii falme nyingine wanaanza kuiteka nafsi yako. Wakikupata wanakushusha chini. Unaanza kusema hata kanisa sitaki kuisikia, maombi kwa hii nyumba siitaki. Ukarudi katika hiyo falme nyingine. They transform you. Unaanza kuona maneno ya Mungu kama ni kitu mbaya sana. So wanaweza kupenya ile nafsi yako. Lakini kuna hii pande nyingine ambayo tunazungumzia, ambayo ni ya Mungu. Unaona kwamba umechoka. Bwana asifiwe. Kuna wale ambao wanaweza kusimulia kama wameingia katika Illuminati, unaona kwamba kabla apate hiyo mali ama utajiri, kuna gharama zake. Bwana asifiwe. Lazima agharamike ndipo akaweze kupata hiyo mali. Atatoa baba yake, atatoa mama yake, atatoa sister yake, brother yake, bibi yake ama mtoto wake, ndipo akapate. Wewe ulio wa Mungu unatoa nini? Bwana asifiwe. Umuhimu wa wokovu. Point number 1, inner transformation. Nimebaki na dakika 13. Niko na vipengele 10 zenye nitasema ni sawa, Mungu atatusaidia na ile ambayo tumeweza kushika. Zingine tutasema Mungu atusaidia nafasi nyingine. Bwana asifiwe. The importance or the benefits of salvation. Kwa nini tunasema tunataka tuokoke, tunataka kuokoka, tunataka kuokoka? What are these importance? Ama kwa nini uokoke? Kwa nini upatizwe? Kwa nini unataka kumrudia Bwana? Umechoka na mambo ya giza, ama unataka kutoka katika nuru urudi katika gizani. Now the point number 1 under the importance of salvation, ama benefit of salvation, one is the inner transformation. The point number 1 is the inner salvation, inner transformation. Na unaweza sema kwamba salvation changes a person's heart and life. Salvation changes a person's heart and life. Salvation changes a person's heart and life. In the book of 2 Corinthians 5:17. Book of 2 Corinthians 5:17. Taka tuone hapo Biblia inasema vipi. 2 Corinthians 5:17. The Bible says in the book of 2 Corinthians 5:17, inasema kwamba Kiswahili, Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kiingereza nasema kwamba therefore if anyone is in Christ, he is a new creation, all things have passed away, behold all things have become new. So tunaona kwamba sababu ama umuhimu wa kwanza kuwa wewe umeokoka, tunaona kwamba the inner transformation, ubadili ama kubadilika kiundani. Na tunaona katika Wakorintho wa pili 17 inasema kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. So wakati unampokea Yesu Kristo, wakati unasema kwamba nimeokoka, Mungu anasema kwamba ya kale ile ambayo ulikuwa unatenda kabla haujamkuta, yote anayafuta na hawezi akaikumbuka. Lakini shida inakuja inatokea hii pande nyingine. Wakati wewe unaamini kwamba mimi nimeokoka, vile vituko vyote ambavyo nilikuwa navifanya, ile usherati, ulevi na ulaghai wote ambao nimeufanya, lakini kwa leo hii nimempokea Yesu Kristo na anasema kwamba ya kale yamekwisha, mimi sasa ni kiumbe kipya. Hii falme nyingine nasema kwamba kumbuka vile ulikuwa unafanya ukianza kuona hawa dada kama ulikuwa ni msherati. Bwana asifiwe. So shetani anaanza kukurudisha ile nafasi ya nyuma, wakati Mungu anatamani ukasonge mbele. Kwa hivyo unaanza kuwa na ile shaka moyoni mwako. Inafika to a point whereby unakosa kuomba kwa sababu unafikiria kile kipindi cha nyuma. Ulikuwa unaanza kuomba, lakini punde ulipoanza kuomba uka flashback, ukaangalia vile ulikuwa unafanya, maombi ikakatikia pale. Shetani akasema nimewin. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie mchana wa leo kwamba wakati umeokoka, kuna vitu vilikuwa vinafanyika kwa maisha yako nyuma. Yeye akisema kwamba nimeyafuta yote na sitayakumbuka, simama kwa ujasiri, mwambie Bwana, katika hii hali ninakuita wewe, katika hii ndoa ninakutambulisha wewe, kwenye kazi yangu ni wewe Bwana ninakutambua. Hata kama kulikuwa na ya kale, bado nakutazamia wewe. Unaendelea na safari. Wacha kuangalia kile kipindi ambacho ulikuwa kule nyuma, kusirudishe nyuma katika wokovu ukaanza tena kuzama. Bwana asifiwe.
Amen.
And that is one of the tactics shetani anatumia sana kwa ajili ya kuwatega watu. Anajua tulikuwa katika dhambi, anakurudisha katika ile nafasi, unaanza kuona bado na miss ili hii rai nilikuwa naifanya. Bwana asifiwe. Now point number 2, salvation, the second benefit, it gives a person, ama Christian, eternal life. It gives eternal life. It gives eternal life. And then you can say, it gives believers the hope of living forever with God in heaven. It gives believers the hope of living forever with God in heaven. It gives believers the hope of living forever with God in heaven. It gives believers the hope of living forever with God in heaven. We can quote in the book of John 10:28. John 10:28. Kwa sababu ya wakati nitasoma kwa haraka. John 10:28. The Bible says, nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakaye wapokonya katika mkono wangu.
Hizi ni ahadi ambazo Mungu anakupa wewe ambaye ni mtoto wake umeokoka. Anasema kwamba wakati mimi nimekuokoa, nakupa uzima wa milele. Hiyo ni point number 1. Point number 2, anasema kwamba wala hawatapotea kamwe. Anasema katika hiyo hali ambayo ilikuwa, kwa sababu nimekutengeneza, kwa sababu nimekusafisha, kwa sababu nimekurudisha umekuwa hai, anasema kwamba hautapotea tena katika zile sarakazi. Haleluya. Hizo ni ahadi ambazo Mungu anakunenea. Ahadi ya tatu anasema kwamba hapa, anasema kwamba hakuna mtu yeyote ambaye ataweza kung'ang'ana kukuchukua katika mikono yake. Ahadi ya kwanza ilikuwa atakupa uzima wa milele. Ahadi ya pili anasema kwamba hakuna ambaye ameweza kuokolewa ambaye atapotea tena akarudi katika hiyo nafasi nyingine. Na ahadi ya tatu anasema kwamba hakuna yeyote hata kama ako na nguvu kiasi gani ataweza kunyang'anya katika mikono yake. Haleluya. Mbona usiokoke? Mbona usimwamini Mungu? Wewe ambaye unanisikia, kwa nini usirejee Bwana? Haleluya. Kwa nini usimwamini Mungu ukaona kwamba anayatenda yasiyowezekana? Kwa sababu katika hii ulimwengu ingine ya giza tunapata kwamba wakati umekosa kutekeleza yale ambayo amekwambia, nao option inakuwa ni one, ni wewe kuenda hata kama time yako haijafika. Bwana asifiwe. Wanakuambia because you failed to give this, now it is your turn. Imeishia hapo. Ile niliyokupa hakuna kuenjoy. Bwana asifiwe. Unakosa the second chance. Mwenyewe anakuchukua. Lakini Mungu anasema kwamba hakuna yeyote ambaye ataweza kupokonya katika mikono yake. Bwana asifiwe. Wapendwa, wacha tukaweze kumimpress huyu God. Wacha tukaweze kujivunia huyu Bwana, tukijua kwamba tukiwa katika mikono yake tuko salama. Hakuna kitu chochote ambacho kitaweza kututoa katika mikono yake. Hakuna jambo lolote ambalo litaweza kuwa ni gumu na ni tata mbele zake. Bwana asifiwe. Una baba. Wakati huyu mtoto hata akipatana na kibaba kingine kikubwa hapa, haleluya, hata babake akiwa kadogo atamwambia hey, nitaambia dadi atakuchapa. Wakati mwenyewe naona hey, hii jamaa yenye anaambia nitaichapa, hata mimi mwenyewe siwezi fikia pale. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Mtoto ako na ile imani, anajua kwamba babangu anachapa wote. Ukinikuza hapa hauwezi ukaponyoka, nitamwambia atakuchapa. Hivyo ndivyo inafaa ukue mbele ya Bwana wako. Ujione kwamba hakuna mtu mwingine ambaye anaweza toshana na yeye. Ukimwambia hey, nitanguruma mbele ya baba, nimwambie huyu amenichokoza, yeye anadili naye moja kwa moja. Wacha kuwa na uoga. Hali itakutatanisha kidogo, unaanza kuona wewe ni kufa. Unaona kwamba umelala njaa, unaona kwamba hey, hapa siwezi enda kanisa. Kwa nini? Ukiwa na baba ambaye anasema kwamba mimi nakupa vyote. Why? Huyu Mungu tunayemhubiri si maskini hata siku moja, hata sekunde. Bwana asifiwe. Huyu Mungu tunayemhubiri haiji akashindwa na magonjwa. Huyu Mungu tunayemhubiri haiji akakudanganya leo na kesho akasema kwamba nilikuwa nimesahau. Hasahau. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni sisi tunaanza ku flashback ile mambo tuliyokuwa tunatenda kabla hatujamkuta, na inaanza kuturudisha nyuma. Tunaona kwamba sisi ni duni, tunaona kwamba hatufai, hata hiki tukiomba hatuwezi tukakipata. Ni sisi wenyewe. Bwana asifiwe. Jiamini kwamba unaye, uko naye. Wakati mtoto anakuja na kuomba kalamu, anajua uko na uwezo wa kumpatia kalamu. Haleluya. Mzazi ukiona mtoto anakuja anakuambia hey, mama nataka mandazi, anajua uko na uwezo, hauwezi ukashindwa. Hivyo ndivyo Baba yetu aliye mbinguni anataka tukawe. Imani.
Mtoto hana shaka yoyote wakati anamwambia mama, na unajua mwalimu alituambia kwamba kesho tusipoenda na school fees hatufanyi mtihani. Your son or your daughter anajua kwamba mama anaweza kulipa hiyo school fees. Ako na imani na wewe. Lakini wewe umekosa imani kwa baba yako ambaye amekwambia kwamba nitakupa vyote. Haleluya. Ni nini unataka? Unataka uzima? Unataka nini mbele yake? Asubuhi tuliambiwa kwamba hata hatujaomba. Ni nini unataka? Kuna mwingine amepisha, lakini bado hata mlango ukifunguliwa hataki kuingia ndani. Haleluya.
Amen.
Umeambiwa tu ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Wengine tunaomba, lakini wakati tumemaliza kuomba hata hataki kubisha. Haleluya. Wengine milango imefunguliwa tayari kwa ajili ya uponyaji wako, kwa ajili ya school fees, kwa ajili ya kila kitu unakihitaji, lakini kuingia ndani tena unashindwa. Haleluya. Na hata wengine naye ya kushangaza, wakati milango imefunguliwa, anaingia kwenye store ya Mungu, alafu Mungu anamuonyesha yote yenye ameomba, alafu anachukua kitu kama akakamawe. Wakati umewekwa kwenye store, unajua Mungu amekwambia nao, nimekupatia that privilege. Unajua ukiambiwa kwamba bisheni nanyi mtafunguliwa, inamaanisha kwamba ni sehemu ambayo imefungwa. Na kama imefungwa kuna kitu cha thamani pale ndani, kwa sababu hauwezi ukafunga kitu yenye iko empty. Haleluya. Kiukweli kama unaweza funga nyumba yako, inamaanisha kuna kitu mzuri huko ndani. Hautaki kiibiwe. Haleluya. Lakini ukiacha tu ovyo ovyo, hata unasema hata hiyo mtu akiingia hata mwenyewe ataibika tu. Haleluya. Mungu anajua akikufungulia hiyo mlango hata wewe utashtuka. Na sasa wengine mnafika pale mnaanza kusema ai, hapa nimechanganyikiwa. Unajikuta umetoka na kama wewe kama haka unatoka kwa store ya Mungu. Sasa Mungu anaanza kujiuliza, is this my daughter mwenye alikuwa ananiambia anataka this and this? Mpaka anashangaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati umeomba, mlango umeshapisha, umefunguliwa, ambia Bwana, neema yako initoshe.
Amen.
Haleluya. Amini kile ambacho nakiomba. Kwa sababu muda si hauko upande wangu, nitamaliza tu kwa kitu kimoja kwa sababu nimeshapitisha na dakika moja. Niliambiwa na 15 na imeshafika 16. Amen.
Amen.
Nitazungumzia another point, point number 3, forgiveness of sins. Point number 3 under salvation, ama benefit of salvation, forgiveness of sin. And then we can quote Ephesians 1:7, forgiveness of sins in the book of Ephesians 1:7. And then 1 John 1:9. Andika hiyo alafu nikimaliza na another point kwa dakika mbili tukienda. So forgiveness of sins, we'll quote Ephesians 1:7 and then 1 John 1, restore relationship with God. And then we'll quote in the book of Isaiah 59:2. Isaiah 59:2. Isaiah 59:2. And then Romans 3:23. Romans 3:23. And then 2 Corinthians 5:18. 2 Corinthians 5:18. Let's read Isaiah 59:2, then we'll finish there. Mungu akitujalia nafasi nyingine tutaweza kuendelea. In the book of Isaiah 59:2. The Bible says, lakini maovu yenu yamewafarakisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Bwana asifiwe. Nilikianza nilikuwa naambia walimu nikiwahimiza kwamba safari ambayo mmeweza kuichagua ni safari iliyo mzuri, lakini iko na milima na mabonde. Na nikwambia kwamba wale ambao mnaenda kuongoza wako kama nyinyi.
Ni viongozi already. Hallelujah. Unajua mwanadamu, Mungu pia alijua na akakuletea tu hata na vitu zingine. Kwa sababu alijua ile hali ambayo mwanadamu ameumbwa iko na vitu mingi. Bwana asifiwe. You know, you can do wonders. Kumbuka wakati walikuwa wanaujenga mnara. Bwana asifiwe. Mungu aliona mawazo na umoja ya hawa watu vile walikuwa. Na akaona kama sitafanya kitu wepesi, hawa watu wamemaanisha. Huyo ndio mwanadamu unaenda kudili na yeye. Wanaweza fanya kitu kwa wepesi. Haleluya. Wewe ukiwa kiongozi wao, ni nini utakifanya? Mungu aliweza kusababisha kutokuelewana katikati yao, na hapo ndio mwisho wao ulifika. Na ndiposa nikamwambia neema ikaweze kuwabeba katika hiyo huduma. Neema ikaweze kuwasongesha katika ile nafasi Mungu mwenyewe anataka. Kwa sababu ambao unaenda kuongoza kuna gharama. Bwana asifiwe. Na ndiposa kwenye kitabu cha Isaya 59:2 ndiye inasema kwamba ni kwa sababu ya maovu ama dhambi ambazo tunazifanya siku baada nyingine zinatufaraganisha na uso wa Bwana. Tunatamani tumuone, lakini kwa sababu tuko na mlima wa dhambi ambao umesimama katikati yetu, kwa hivyo ina maana kwamba tuko ng'ambo ingine, Mungu akiwa ng'ambo ingine. Hatuwezi tukamuona kwa sababu ya huu mlima ambao unaitwa dhambi. Bwana asifiwe. Na anasema kwamba hiyo ndiyo inatuweka mbali sana, hata imefika nafasi yake kutokutusikia. Haleluya. Na mpaka cha kutisha sana. Hata Jumapili mchungaji alisema mambo ya kuopesha hapa kidogo. Akasema kwamba mpaka tumekuwa na wezi sugu katika kanisa. Yaani unaamua kumwimbia mpaka mwenye anakupea mali. Haleluya. Unakula tu kiangalia hivi unasema naikula na niko sawa. Bwana asifiwe. Ni dhambi ambayo imekutenga na Mungu. Unatamani akakutendee, lakini kwa sababu ya huo mlima anasema kwamba hata uking'ang'ana hauwezi ukaniona. Lazima huu mlima ukasafishwe ndipo utaweza kuniona. Haleluya. Ndipo nitaweza kugeuka nikusikie. Ina maana gani? Watu wengi tumeanza kujificha kanisa. Unatoka hapo unaingia kwa ndoa, unaanza kupiga mkeo. Kwa sababu gani? Ati kwa sababu amefanya tu kitu kidogo. Ukiulizwa, sitaki kugombanishwa na mke. Bwana asifiwe. Are you born again? Wewe ni mama, unajua kazi ambayo inafaa ukaifanye, lakini kwa sababu ya hii wokovu unaona kwamba mumeo ni kama tu hao wengine. Bwana asifiwe. Na wale ambao tunawapenda sana ndio wanatuumiza sana. Bwana asifiwe. Tunakumbuka hii historia ya Hagari kwenye Biblia. Wakati walienda vitani, wakapatiwa masharti wakisema kwamba na msichukue kitu chochote mkiwa kwenye vita, mkavilete kwenu. Lakini kwa sababu yeye alisema kwamba hapana, hii nimeona inapendeza, wacha ninyakue nikaende nayo. Ni nini kilitokea baadaye? Tunaona kwamba mji mzima unaangamizwa kwa sababu ya huyu mtu mmoja. Familia ya mtu mmoja, wale ambao walimpenda hawakuhusika katika hiyo kitu, lakini wanakuja kuangamia kwa sababu yake waliompenda. Unaamua kuwaumiza wale ambao wako karibu na wewe. Kwa sababu gani? Unaona kila kitu ni kawaida. Unaona kuomba msamaha mkeo ni kitu ambacho ni kigumu, haswa kwa wanaume. Wanaume kuambia mkewe nimekosa, nisamee, ya inakuwa ni karama. Bwana asifiwe. Shida ni wanaume wenye hapa ni wachache, lakini bado wanaweza tusaidia katika hiyo kauli, si ni kweli? Misa Pastor Nyongeza, kumwambia tu your wife I'm sorry, inakuangaje?
Bwana asifiwe. Ni uhalisia. Inakuwa ni ngumu sana kumwambia nimekosa. Lakini wewe wakati amekosa unataka msamaha immediately. Na asipofanya ni kofi inamkuta. Wokovu imeenda wapi? Mungu anataka ubadilike. Ukaone yeye ni kama wewe. Ako na nyama kama yako. Ako na damu kama yako. Kwa nini ukamfanyie kitu ambacho unaona kwamba ukifanyiwa na wewe unaanza kuumia? Bwana asifiwe. Tusimame kwa miguu yetu kwa sababu ya wakati. Tena akakupe uzima wa milele katika jina la Yesu Kristo. Ninapomkaribisha mchungaji, asante Bwana, ni kwa maana unaweza. Yesu, umekuwa mwema katika maisha yetu, tunakuheshimu, tunakutukuza. Asante Bwana, ni kwa maana unaweza. Asante Yesu, ni kwa maana hakuna aliye kama Bwana. Ukalibariki kanisa lako, ukalitawale Mungu, ni kwa maana unaweza.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ukagusa mioyo ya watoto wako Bwana, ukabadilishe Mungu jinsi unavyopenda.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe unayeweza, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Sauti, ongeza sauti. Ni wewe unayetenda, ni wewe, ni wewe Bwana
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Jehova, ni wewe, pokea sifa, ni wewe, ni wewe Bwana Yesu,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Baba, ni wewe, hakuna kama wewe, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Bwana Yesu, ni wewe unayetosha, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ukisoma hiyo kitabu cha Isaya pale amemalizia mstari wa kwanza inasema hivi: tazama mkono wa Bwana haukupungua ili usituokoe. Na tena nasema tazama sikio lake sio nzito kiwango kwamba haliwezi likasikia maombi yetu. Sasa mstari wa pili aliyousoma unasema dhambi zetu na maovu yetu yamefarakanisha, yameharibu network, yameharibu kabisa. Kwa hivyo hata maombi ukiomba yanabaki hapa tu, hakuna mahali yanaenda. Mungu wetu anapenda kukubariki, anapenda kukuinua, anapenda kukusongesha katika level nyingine. Na unajua vizuri, kuna wakati unajichanganya, kuna wakati unajiconfuse, inazuia baraka ya Mungu katika maisha yako. Lakini leo hii kwa sababu neno limekuja na anasema ninalituma neno likawaponye na kuwaondoa katika maangamizo yenu yote. So leo hii neno limekuja kwa wakati unaofaa, na Mungu ananuia kukuponya na kukuondoa katika hayo maangamizo. Ikiwa uko pale na unajua haujaenda vizuri sana, unahitaji neema ya Mungu, unahitaji Mungu akukumbuke na akutendee. Nyosha tu mkono nikuombee hapo ulipo. Sitakuita hapa sababu nafasi ni kidogo. Asanteni sana watu wa Mungu. Nyinyi Mungu awabariki na Mungu awakumbuke na Mungu atende mema maishani mwenu. Wengine wote tufunge macho ninapoombea hawa wapendwa. Bwana Yesu, nimesema asante. Hiyo mikono iliyoinuliwa mbele zako, unaona unyenyekevu wa mioyo, unaona unyenyekevu wao Bwana, jinsi wanavyokunyenyekea na wanavyokutumainia, na kwa kuwa wamekutambua na wanakufahamu na kuangalia hata katika maisha yao na njia zao zote jinsi walivyotembea. Baba, uwakumbuke, Baba, uwarejeshe, wasamehe dhambi zao, wasamehe maovu yao na yale yote walioyafanya kwa kujua na hata kwa kutojua. Bwana Yesu, wasamehe, wasafishe, watakase kwa damu ya Yesu, waone mema yako na waone makuu yako. Tokea leo Baba, wacha kukawe ishara na wacha kukawe mabadiliko katika maisha yao, wakuone, wakujue, wafurahie wema wako na ukuu wako.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu, tumesema asante hata kwa kanisa mzima.
Yo.
Tunapofika mwisho wa ibada zetu, Bwana Yesu tunakubariki. Neema yako iwe pamoja nasi.
Yo. Yes.
Hitaji yoyote iko katika mioyo yetu, fungua mlango, tenda Bwana kwa utukufu wa jina lako.
Yo. Yes. Yes. Yo.
Hata tunapotafuta pesa ya renti na mambo zingine, Bwana Yesu, najua wiki hii unaenda kufungua milango na unaenda kusababisha pesa kupatikana na hatutakuwa na shida yoyote.
Yes. Yo. Yes. Yes.
Bwana Yesu, tunakuamini kwa maana wewe ukiwa upande wetu, hakika hakuna yeyote awezaye kuwa kinyume nasi.
Yes.
Ninakubariki, ninakuinua kwa maana Bwana Yesu umetukumbuka na umetutendea.
Yes.
Kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi tumeomba.
Amen.
Amen. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Asante sana ndugu yangu. God bless you. That one has been so good. Very powerful. Kaa chini dakika moja tu tunaondoka. Saidia hiyo kitabu iko hapo. Iko chini. Asante. Dakika moja tu tunapoenda kuondoka. Habari? Karibu keti. Patia huyu mzee nafasi ya kukaa mahali. Patia nafasi pahali popote hapo nyuma apate.